Natumaini ni mzima wa afya. Karibu kusikiliza simulizi hii fupi ya maisha inayoenda kwa jina la Mrudishe Mama Yangu. Mtunzi na mwandaaji wa simulizi hii ni Robinson Simulizi Tanzania. Unaweza kumpata kupitia namba ya simu 0755 09 00 82 na inasimuliwa kwako nami Vestina Mlandali. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 06 22 15 84 62. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi Arena ili uwe wa kwanza kupata simulizi zijazo na zinazoendelea. Comment na like ni muhimu kwetu. Mrudishe Mama Yangu alinizaa kwa uchungu na mateso makubwa sana akiyapata peke yake. Baba, ulikuwa umelala usingizi mzito bila uchungu wowote ule, ukamwacha mama anibebe peke yake. Alibeba mimba yangu kwa miezi 9 bila kuchoka, na kuishia hapo tu kunibeba mimi tumboni mwake. Akafua nguo zako na kukuandalia chakula kila siku bila kuchoka. Akuchoka mama yangu kuwa kijakazi wako kwa siku zote zile mlizokuwa mmeishi pamoja, huku akiwa amenibeba tumboni mwake. Na hata kabla ya kunizaa mimi hukujali uchovu wake pindi tu aliposema nimechoka, nisaidie kupika. Ukamwita mwenye kiburi na kukudharau, ukamtishia kumfukuza nyumbani kwako kama tu angelirudia kusema amechoka. Ukamfanya mama yangu asione furaha ile ya ndoa, tena ndoa ile iliyokuwa changa kabisa, iliyojaa mapenzi ya kila aina. Vicheko vikapungua baina yako na yake. Maneno matamu uliyompatia mama yangu usiku kabla ya kulala naye yalitoweka kamwe, hukumpa tena. Ukageuka jemedali ndani ya ulingo wake, ukapiga kelele za kujitamba, wewe ni bora na bila wewe familia hii sio kitu. Ni kweli twatambua wewe ndio kiongozi wa familia hii, ila si kikatili. Baba bora huitengeneza familia yake na si kutengeneza ngome ya ulinzi wake binafsi kwa familia yake. Zipo sifa nyingi naweza zitaja za kuwa baba bora, ila sifa hizo wewe huna baba. Mama yangu kwa uchungu na maumivu makali akanizaa, huku akinusurika kuyapoteza maisha yake. Kwa furaha ya kunizaa salama mwanaye akanibusu huku akimshukuru Mungu kwa zawadi ile. Wewe bila aibu ukalala nyumbani kwa raha zako, tena kwa usingizi mzito, ukisubiri kuamshwa kwa mlio wa simu kujulishwa kuhusu mama kujifungua. Na hata ulipopewa taarifa hizo ukuuliza kuhusu alilopata mama yangu, wala kumpa pole. Ndo kwanza ukajipongeza kwa uzao wako wa kiume, na kisha kwa furaha ya uchu wako wa mtoto wa kiume ukamwambia mama yangu hongera kwa kuniletea dume. Ina maana hukujua alistahili pole kwanza kabla ya hongera hiyo? Je, kama ingelikuwa wa kike usingemshukuru kwa kukuzalia binti huyo? Ukaacha kumshukuru Mungu kwa kumsaidia mke wako kujifungua salama. Wewe ukashukuru kwa kukupatia mtoto wa kiume. Kwa furaha zako za kijinga ukawaalika rafiki zako mkanywa na kufurahia kwa kupata mtoto wa kiume. Ukanikuza ukinidekeza kama kuku atunzavyo yai lake. Ukamweka mama yangu mbali nami kwa talaka pindi tu alipokusaliti na kutoka nje ya ndoa yenu. Labda nikuulize jambo baba, mama yangu angetimiziwa haja yake na nani kama si wewe? Wewe hukuwa na muda huo tena. Baada ya kupata mtoto, safari ya mapenzi kati yako na mama yangu ndio ikakatika kabisa. Ukahamasisha starehe ya mama yangu kwa wanawake wabovu wa mitaani, ukawaita vichuda, ukamkejeli mama yangu ya kuwa amekwisha raza kwa vile tu alikwisha nizaa mimi. Baba, kwa nini mama yangu bila ya kunizaa mimi unayejivunia sasa usichana wake ungeisha vipi? Na pia nikuulize baba, ulitarajia nini baada ya kuamua kumuoa mama yangu na kumpa ujauzito wako?
Kifua chake kidogo ulitegemea kibaki vilevile kama ulivyoendeshwa na tamaa zako kipindi cha usichana wake? Au ulitarajia akinizaa mimi asininyonyeshe? Maana bila kuninyonyesha mimi katu kifua chake kisingeshuka chini na kukuchukiza wewe. Kifua chake kilikosa nguvu pindi tu aliponibeba mimi tumboni kwake, akiyahifadhi maziwa kifuani mwake. Punde tu baada ya mimi kuzaliwa, nikanyonya kifua cha mama yangu mpaka yakanikuza. Je, wewe ukumbuke ulifanya hivyo kwa mama yako pia? Kunizaa mimi, mama alifanya kosa, si ndio? Jibu ni ndio, maana ulishusha thamani ukamdharau yeye na kunipenda mimi, ukasahau nilitoka tumboni mwake baada ya kuishi humo kwa miezi 9. Ukajisahau mapajani mwake nilijisaidia na kumchafua, ili hali alininyonyesha mwanao nimkue. Mama yangu akakosa raza kwako, mama yangu akakosa thamani tena kwako. Wanawake wachafu wenye kuitumia miili yao kuwaingizia kipato, ukaona ndio wanawake wa hadhi yako. Ukasherehekea kuwabadili wanawake wa mtaani kama nguo. Ukajisifu kuwa na pesa na una uwezo wa kumnunua umtakaye. Ona, ukaupata ukimwi uko nje, ukamwambukiza na mama yangu, na kisha kumtimua na kusema amekuambukiza ukimwi huo. Mama yangu akatangatanga asijue ni wapi pa kuanzia. Mama yangu akageuka kuwa mlevi wa kutupwa, kuyapunguza mawazo yake. Kwa kiburi cha pesa zako ukatafuta tiba za kukufanya uzidi kuishi miaka mingi. Ukujali machozi yangu yaliyomwagika kila siku kumlilia mama yangu, nisijue wapi alipo. Ajabu ukaoa mwanamke mwingine, akanitesa na kunisimanga kwa haki zangu zote, akanigeuza mfanyakazi wa kwetu, tena mfanyakazi wa kwetu mwenyewe. Akakupumbaza akili na ukamwona ni bora kuliko mimi, ukaona vema unifukuze mimi kutoka kwenye nyumba yako. Nikaanza kuishi maisha ya mtaani sasa. Huku mtaani nikaishi maisha ya taabu sana, wala hukujali hilo. Nikamtafuta mama yangu aliyekwisha kuwa mlevi wa kutupwa. Afya yake ilidhoofu sana kiasi kilichomfanya aanze kupoteza nguvu zake za mwili. Nikaokota chupa chakavu na machupa mtaani kumtunza mama yangu. Kwa bahati nzuri, Mungu hamtupi mja wake. Nikapatwa na msamaria mwema, akanichukua mimi na mama yangu, akatulea vyema na mama yangu, akanisomesha mpaka chuo kikuu. Na kabla ya kuhitimu masomo yangu, niliweza kumpoteza mama yangu kipenzi kwa ugonjwa uliompa wewe wa ukimwi. Nikafadhaika sana na kusononeka. Nikamzika mama yangu na kuendelea na maisha yangu. Nikasoma mpaka elimu ya juu na kukabidhiwa stashahada ya sheria. Nikiwa kazini mwaka wa kwanza, nikapata pigo lingine kwa kumpoteza mlezi wangu Mrs. Cecilia kwa maradhi ya moyo. Mama mlezi aliyenilea mimi pamoja na mama yangu, na sasa aliweza kuondoka yeye duniani. Mbaya zaidi, aliweza kuniachia mali zake nyingi ziliweza kubaki mikononi mwangu. Baba, sasa mimi ni tajiri mkubwa na tena msomi sasa. Ndio unakumbuka sasa kama una mtoto, unanitafuta kunijulisha wewe ndio baba yangu. Ndio natambua wewe ni baba yangu, ila ulikuwa wapi kipindi hicho mimi nataabika na mama yangu? Kipindi hicho mimi nalia getini kwako, unamtuma mlinzi kunifukuza na kunipiga marungu. Ulikuwa wapi kipindi hiko chote tulichokuwa tunapata tabu? Na kufahamu ndiyo, ila yuko wapi mama? Kiko wapi kiburi chako? Ziko wapi mali zako? Uko wapi ule ujemedali wako? Siwezi kukusamehe kamwe baba yangu, nisamehe kwa hilo. Na kama unataka mimi kukusamehe, Nina ombi moja tu kwako Baba, mrudishe mama yangu. Na huu ndo mwisho wa simulizi yetu fupi ya maisha iitwayo Mrudishe Mama Yangu. Mtunzi na mwandaaji wa simulizi hii anaitwa Robinson Simulizi Tanzania. Unaweza kumpata kupitia namba ya simu 0755 09 00 82. Na imesimuliwa kwako nami Vestina Mlandali. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 06 22 15 84 62. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi Arena, fanya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata simulizi zijazo na zinazoendelea. Like na comment ni muhimu kwetu. Asanteni tena, mpaka siku nyingine. Bye bye.